Wewe hajajua hata maana hata rap cartoon hajasema. Yani ile ni usi ngumi afu comedy.
Ah, huku si ni ngumi tu.
Kwa hiyo ile ni rap cartoon kwamba pale Mopa Lee na bwana Fido Vato, yani unajua nini, unacheza, una enjoy, unaburudika na pia unaelimika.
Modison ni mtoto, wewe mtu mzima.
Haya bwana.
Look my baby face. Look my baby face. Look my baby face. Number one handsome boy in this world. Call me Shombe Shombe Chotara Albino Africasti. Watoto wazuri wataga sura ya mama, my lips denda, you know what I'm saying?
GeorDavie tajiri bwana. GeorDavie bwana tajiri, sasa hivi amekuwa professor GeorDavie tajiri huyo jamaa, bilionea. Kwa hiyo unakuwa inspired naye. Kwa sababu ili unukie lazima ukae na uwaridi. Mimi marafiki zangu wakiwa maskini maskini tu kama hao, ndio maana sasa siwataki, nitakuwa maskini milele, lakini simtaki ndugu.
Umtaki tena.
Lakini nikiwa na matajiri kama GeorDavie na wengine na wengine, na kwa noma, wakina Adventure, Modison, Chanzo.
Adventure.
Mimi marafiki zangu sasa wakina Bakhresa, kina GSM, umeona bwana, mimi sasa hivi marafiki zangu nataka hao tu, wakina Saidi Lugumi, IPM, Engineer Hersi, GSM, Modeuji, Bakhresa, Paul Makonda.
Majina ya
Au wewe ndo
Ndo marafiki zangu nataka yao.
kina Harmorapa hawa.
Sijui kina Harmorapa, sijui kina Pimbi, nataka niwakatae.
Kwa nini na Pimbi umkatae?
Sijui kina Kipotoshi, siwataki.
Lakini Kipotoshi hana hela.
Anayo ile sio tajiri. Mimi marafiki zangu matajiri. Sasa Kipotoshi mfanishe na Adventure au Kipotoshi mfanishe na Saidi Lugumi, wote kwa kosa yake akili. Naye hawezi kuwa rafiki yangu. Yaani unasema Kipotoshi ana hela, wewe sio rafiki yangu. Kwa hiyo
Okay. So kwa upande wa Harmorapa pia na wewe upande wako, of course na wewe umekuja Arusha, harakati ni nyingi sana. Lini ngoma zinaanza kutoka? Ulisema bana, si ngoma baada ya kukaa kitambo ni kimya na nini, unasema ngoma zinaanza kutoka lini mzee wangu?
Ngoma ziko submit, yani ngoma mbili tena zinakuja full, yani kuna moja ngoma fulani hivi ya kulialia tu, unajua ile sometimes lazima uchange change yani. Alafu kuna ngoma inakuja niseme tu ni diss track kwa wote ambao wapo humo ndani, kwa sababu mi siogopagi mtu, unajua.
Kwa nani? Mpaka sisi hapa.
Yaani anaweza kashangaa nyie na Adventure hapa kaskazini, tena nisipookota ndo kabisa narudisha, naenda kuongeza pale mstari mmoja hivi na waua mule mule yani, umeelewa?
Okay.
Kwa sababu kuongeza si unaongeza hata kama ulimaliza. Na hapo kwa inabidi nikushakumbuka nimpige producer hapa ili alipe final yangu. Na video ikiwezekana shoot huko kwa Arusha leo leo hii.
Okay.
Hiyo diss track hiyo. Ndio hapo nikwambia kuna ngoma nimeitaka iko chini kule ya nyani nyani, yani nataka tofauti tofauti, yani tofauti tunajua mimi like
Okay. Yani tena.
nguo yake wewe, nguo yake.
sasa si
Mbona ananitisha sasa?
Sasa anajua mnyama aliyofanana naye.
Kwa hiyo inabidi achukue na vitu vya kufanana navyo.
Yeah, so like Zari, kwa hiyo yani I think so be people be attention for that, be attention for me because after I release two song on I think on this month because submit yangu inahisi kwenye mwezi huu, sijajua tarehe ngapi, lakini mwezi huu mwanzoni haiwezi kufika tarehe 10. Kwa hiyo ngoma zote zitatoka kwa pamoja I think. So baada hapo ni ngoma mfululu kwa sababu kuna vitu I think vilikuwa viko sawa, unajua wachawi ni wengi muda mwingine. Yaani unakuta mtu akashangaa una kitu lakini bado watu anakuangia angia tu. Unaona, mimi napambana usielewi, napumulia gesi.
Hiyo diss track, kwa nini uliamua kuandika diss track?
Ni kind of music of hip hop, you know. Yeah, because me I do hip hop. So hip hop like sometimes you want to this track in order to challenge game. So but hiyo ya kulia nimelia tu kwamba maisha magumu.
Kwa nini maisha magumu na wewe una hela nini, unavaa saa zinawakawaka sio za dhahabu hizi.
Unaona? Hii style hata isikutishe sana. Hii style ilikuwa gift tu from my brother from USA. So let me take this in order to share in Tanzania. So you know what I'm saying? So I'm not pay. Me I don't pay this saa. Ninunue saa milioni 2, 3, 4. Hiyo bwana hata nikanunue nani kabisa huko nikatafuta hata uwanja Majowe huko Chanika huko au nije hapa Arusha hata niende huko karibu Monduli Ntuaumbu huko nikatafute ka uwanja kangu kwa milioni 2. Sababu sina Arusha na mtoto. Niko hata nikiwekeza hata ka Arusha hapo ka kiwanja kangu fresh. Afu najua baada ya miaka kadhaa kitazaa lakini nashangaa siku tu umedondosha hapo hamna kitu. Afu nipote ni waste milioni 2 tu 3 4. Don't waste it like that. So but kwa hiyo watu wakae tayari. Yaani baada ya hiyo ngoma ni ngoma juu ya ngoma I think sitoweza sijui labda ndio hivyo kwa sababu kuna watu wewe ukitaka kupanda hivi afu watu wanakushusha hivi.
Yo, maybe like Zari, lakini I wanna to drop song after song.
Okay, sawa. Mkali wenu bana kaiongelea ngoma ya MOPA LEE na Fido Vato inaitwa Boom Kubap. Wewe pia wewe unaiongelea ni ngoma ya aina gani?
Boom Kuba mimi nimesikiza pale ile siku ile, nimesikiza zaidi ya mara tatu nne kwa sababu ilikuwa wanaiplay sana pale tulipokuwa tumechill. So kwa hiyo ni ngoma fulani hivi una vibe, ngoma fulani pia ina message, yani ngoma ina kila kitu, yani ile yani rap cartoon ile. Unajua rap cartoon? Wewe hajajua hata maana hata rap cartoon hajasema. Yani ile ni Usi ngumi alafu comedy.
Huku si ni ngumi tu.
Kwa hiyo ile ni rap cartoon kwamba pale MOPA LEE na bwana Fido Vato, yani unajua nini, unacheza, una enjoy, unaburudika na pia unaelimika yani.
Okay.
Alafu kuna ngoma moja nakwambia yani kama kabla kile kitu kuanza, yani ulianza lini? Yani ulikuwaje siku ya kwanza kabla hujaanza kile kitu?
Mara yako ya kwanza wewe kumoka.
Ilikuwaje yani?
Ilikuwaje? Kwani mara yako kulewa wewe ilikuwaje Harmorapa?
Mara yangu kulewa, mimi sijai kulewa kwanza.
Ah, Harmorapa.
I'm not a drunk anything, any kind of alcohol. You see, sir, you see, I drink this water. Like that me, Mudi mwenyewe anijua kama mkubwa. Adventure mimi nimejuana naye zaidi ya miaka kama 4 5. Umeona?
Miaka 30.
Modison ni mtoto, wewe mtu mzima.
Anijua hata akinitaga viwanja, yeye ataiuza, lakini mimi naambia I need juice or water or soda, but yani I don't drink pombe, sije kunywa pombe toka nizaliwe, Mungu wangu shahidi.
Okay. Okay.
Ya, kwa hiyo mimi kwa mara ya kwanza ukisema kwanza kulewa kwenye huo mstari huwa unihusu yani.
Okay. Kwani Harmorapa? Soda ina ladha gani? Soda ni tamu au ni chungu?
Soda taste is like taste yake ni tamu, ila inategemea na soda kwa sababu si soda ziko na nyingi.
Ni tamu. Mimi nilikuwa natamani tu kufahamu soda kama ni tamu. Umesema of course soda ni tamu eti.
Ya, soda ni tamu.
Hivi kwani bia yenyewe ina ladha gani? Ni tamu au ni chungu?
Sijui ladha ya bia kwa sababu sijai kutumia.
Ah, Harmorapa, oh, kweli hujawahi kutumia?
Wallahi wa billahi na pia Mwenyezi Mungu.
Mkali wenu amesema mambo yake mengi na siri zake nyingi unazo wewe. Na amini pia siri zako nyingi mkali wenu anazo. Mkali wenu hawezi akatudanganya bana. Huyu ni mtoto wa GeorDavie, hawezi akasema uongo.
Hawezi kudanganya, lakini mbona unataka kumleta kwa mtoto wa GeorDavie?
Ni kweli waelewi? Sasa sina.
Hii niseme ukweli.
Ili aseme ukweli.
Akisema ukweli ndio utapata jibu sahihi.
Ni kweli Harmorapa alewi?
Mtoto wa GeorDavie wewe.
Kwa nini nauamini? Kutokana na sura yake inakaa kipombe pombe.
Hapana, mimi ni
Sura yake imekaa kwa pombe pombe za kienyeji, pombe kali. Hamna pale. Hamna pale sio mtu wa sigara, sio mtu wa chochote, yani hapa kikweli hatumiki kilevi chochote.
Okay.
Huyo bwana muda mwingi mzee wa totos, huyo mzee wa totos na tuweze kubadilisha badilisha, ni mtu ambaye anatamani kwa apenda kwa demu moja astay naye hivyo.
Okay.
Sio mtu wa pombe, sio mtu wa tungi.
Okay.
Yaani sio mtu ambaye anasa, sio vitu vyake.
Wewe sasa hivi mapenzi ya kutesa. Of course umekuwa ukisema bana mapenzi yanakusumbua sumbua sana, mara mapenzi yakai miezi 6 umeshaachwa, umeachika. Sasa hivi
Mbona mapenzi yananitesa bwana. Sema muongo na uzuri wangu wote. Najua mademu jua wako sawa. Mimi handsome boy nateseka. Huyo mwanangu hapo ugly person mademu anamshobokea. Yaani mademu anapenda vitu vya peke yao, vitu unique. Huyo demu akiwa na mlapa anajua mimi atakuwa kwangu peke yangu.
Hamna kuchitiwa.
Hamna kuchitiwa. Ala hata hata kitambulisho kwa marafiki zako, shemeji yenu. Wanaguna. Ah, shoga yangu hongera. Lakini mimi shemeji yenu, wow, shemdali mambo.
Mbwembwe zinakuwa nyingi.
Handsome bwana. Mkali handsome.
Ni kweli anachokisema mkali wenu?
I'm not sure for that yani. Hakina uhakika for 100% yani.
Anasema yeye ni handsome afu hata mapenzi hadumu. Wewe.
Ndio jiulize sasa.
Kwa sababu ndo maisha sisi kwa sababu hatuaminiwi, unajua mimi kwa mpenzi siaminiki. Yaani unakaa na mambo mengi, kumbe sina mambo mengi mtoto wa Mungu. Kwa hiyo ndio kitu siaminiki yani. Mtu mara akagua simu yangu mara lakini huyu anataka kugua simu yake.
Okay.
Dem gani amdeo demu yako najaa mademu?
Mimi mademu wote niliokuwa nayo na baby mama niliozaa nao wote wameni approach, yani I don't approach any girl.
Wameogopa, basi nakupa. Mimba.
Chapu chapu.
Waambia huyu hatari. Huyu akilala na mwanamke siku hiyo hiyo. Huyo watoto 13 sijui 14 anashindwa kuongoka kusema ukweli. 13.
Alafu anasema na mmoja.
Subutu. Huyu anasema kwa sababu sasa mtu wa GeorDavie lazima anasema kweli watoto 14. Arusha hapa sijui watoto watatu, Mwanza, da. Huyo baba hatari.
Na watoto wake chapa, chapa hii sura hiyo hiyo.
Ni hiyo hiyo, ni kama akatoa kopi.
Yaani miaka 20 ijayo utakuwa na vitoto vingi vya ajabu hivi vya mara pa mara hivi vitakuwa kila mkoa.
Unaona handsome boy wangu.
Eh?
Handsome kid. Hii ndio iko Chuga hii.
Ah. Yeah, huyu ndo mtoto wako.
My son.
Ah, haya sawa bana tu.
Unawaka. Aje kuonesha hapa ni ako kangine hapo kadota.
Hao wawili bado 12 ambao kuonyesha.
Kwa sababu hapa ni galari tu hapa ni akuje kia kwenye huku kwenye kupekua kwenye mapicha picha hapa.
Ah, okay.
Vyakula vyake karanga tu, karanga mbichi, tende.
Kwa hiyo hata wadada wale ambao wadada ambao wana wagumba wale waje tu, yani hawezi kutoboa.
Oh, kwako watazaa.
Ah, huyo
Eh?
Dada alikuwa hajazaa.
huyu mtaani kwa damu yako kwa hajazaa mke wa mtu kwenye ndoa ana miaka 13 kwenye ndoa. Alikuwa anaitwa Dada Salome huyo. Ah! Huyo dada sio ajikilega nini? Yaani Harmorapa siku nitakuonjeshe. Harmorapa masala Kiingereza chake letee linaonjeshe. Siku hiyo hiyo boom kuba boom kuba boom kuba mimba boom kuba.
Mimba. Bwana noma sana, tumepiga story nyingi sana lakini natamani tumalize na walau neno la mwisho kwa mashabiki wa mkali wenu, mashabiki pia wa Harmorapa. Of course Harmorapa amesema anakuja na brand new joints mbili kabisa, ambao moja ni diss track, nyingine ni ya kulialia sana maisha magumu na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa mkali wenu, lini sasa utarudi ulingoni mpaka hapo tupone, au kuna ratiba hapa katikati imebidi zisimame kwa sababu ya hiki ambacho umekipata?
Ah, hii nimeumia. So hakuna utajiri wa kwanza duniani kama kuwa na afya njema. Nimeumia, kwa hiyo nimestop mazoezi, nimestop kila kitu, na enjoy na relax. Niko natembea na ndugu yangu tu hapa sasa hivi.
Anakuzurulisha.
Ananilisha, ananivesha bosi wangu.
Okay.
Kwa mpaka nipone. Nikipona maisha mengine yataendelea, kila kitu kitakaa sawa.
Okay.
So mimi ni mtu ambaye sio mtaalamu wa kupanga plani za kesho, zinapangika tu automatic kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Naam.
So kwenye upande wa comedy pia.
Comedy noma, comedy niko vizuri, na shoot video nyingi. Bado kuedit na kufanya vitu vingine. Na kufanya vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Hatukuona kwenye zile challenge za ku rap rap na nini. Wewe hujui kuimba?
Pale ndo ngopo hospitali sana nifanya operation mbali.
Okay.
Yeah, sasa. Lakini mimi hatari kwenye kuimba basi ndio sasa. Mimi mbona nimeandikia nyimbo wasanii mimi hata hii watati finali sidemia.
Ah, mkali wenu njoo, mkali wenu njoo. Hakuna. Finali umeandika wewe?
Finali? Nimeandika mimi finali.
Hiyo ni verse ya BN au ya Alikiba?
Ah, ya Alikiba, bia ni uongo, ya Alikiba.
Hii ndo naipata kwa mara ya kwanza.
Ah, brother, Mario anatoa album. MX67 nimeandika mimi nyimbo karibu zote.
Ah, sio mkali.
Alafu sasa kujisifu.
Ah, ujisifu. Mkali wenu kaandika ngoma ya finali ya BN. Eh bana, tumalize bana Harmorapa kwa mashabiki zako wanaokufuatilia.
Ila nkali kweli ni songwriter. Hiyo kuacha masiala ni songwriter, shaandikia wasanii wengi. Na pia ni mwimbaji mzuri, anaweza kubana pua na kurap.
Okay.
Yaani wewe ukimweka na Ben Pol, yaani ukisikiliza hivi, zile za kuimba zile akaamua aimbe, unaweza kuuliza ni Ben Pol, Ben 9 au yaani like Zari. So kwa hiyo watu wasichukulie joke, yani serious. So but me myself, so my people and everybody we here, so I'm Chuga Stani.
Okay.
So I don't need to say more, but I need to say action. And action is say. So be attention for me soon possible. Two joint is drop. Yeah, so I like it, like Chuga, like Adventure Kaskazini, support Adventure Kaskazini, TV nini, Mnazi TV, like Zari, so Mopao, and the Fido Vato brother, appreciate it for help us. Mopao, you know what I'm saying? Because, you know, without the support, someone is not to move forward. So,
Au, hakuna collaboration labda utakuja kufanya na Mopali?
yeah, because his family, NSC is happening.
Okay.
Yeah, NSC is happening anytime so far. Because I like Chuga. Chuga is my another hood. I tell you, I have baby. You know, so it's my another hood.
Okay.
So I think NSC is happen for God.
Now, yeah. Sawa bana, naitwa Harmorapa, hapa pembeni alikuwepo mkali wenu. Ametoka kidogo hapa lakini all in all tulikuwa nao hapa ndani ya Mnazi TV.
Ila mimi ndo handsome wa dunia namba moja.
We ni handsome wewe? Haya bana.
Look at my baby face. Look at my baby face. Look at my baby face. Number one handsome boy in this world. Call me Shombe Shombe Chotara Albino Africasti. Watoto wazuri wataga sura ya mama, my lips denda, you know what I'm saying?
Anaitwa Harmorapa bana, mpaka wakati mwingine.